Fanana na utekelezaji wa sekta ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge ni mashahidi, wajumbe wa kamati ya katiba na sheria ni mashahidi na wameitembelea miradi hiyo Tanzania bara na Tanzania visiwani, na wameona jinsi miradi hiyo ilivyotekelezwa vizuri na kuwa ni kielelezo hata cha muungano wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu niseme hiyo miradi michache tu ambayo ilikuwa imekwisha kutekelezwa mpaka mwezi Machi mwaka 2018, nikiacha miradi mingi tu ya mradi huu wa Mivarafu iliyotekelezwa kwa miaka ya nyuma iliyopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbunge wa Ludewa atakubaliana na mimi, tumeshakwisha kukamilisha ujenzi wa barabara Ludewa, tumejenga barabara Busega, tumejenga barabara Kilombero. Mtaniuliza barabara na kilimo wapi na wapi? Wabunge mmesema ili kuboresha kilimo ni lazima tukifungamanishe na miundombinu ya barabara. Kazi hiyo imefanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejenga maghala na masoko ya kuongeza thamani ya mazao katika maeneo yafuatayo. Tumemaliza ujenzi wa ghala Namtumbo, Busega, Mjini Magharibi, Makete, Longido, Rungwe, Tunduru, Kinyasini Zanzibar, Tibilizi Pemba, Micheweni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nani anapata ujasiri wa kuitukana serikali ya Chama cha Mapinduzi awamu ya tano imewadharau wakulima katika haya tunayoyasema? Mheshimiwa Mwenyekiti, tulisema subirini mawaziri, tutakapokuja tutaongea kwa data. Na hizi ndio data tunazowapa leo na Watanzania waelewe nini kinachoendelea katika nchi yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninataka kuwaeleza waheshimiwa wabunge miradi hii niliyoisema hapa, na hii miradi sio miradi kiini macho. Mbunge yeyote ainue mguu kesho aende akaangalie Namtumbo, ghala lililojengwa Namtumbo sio ghala tu la kuhifadhia mazao. Ghala hilo pia limewekwa pia na mashine za kuongeza thamani ya mazao ya wananchi ili kuwafanya wakulima waweze kujiajiri na kupata masoko. Hivyo hivyo katika maeneo mengi, nendeni mkaangalie mradi huu, na ndio maana nasema mmemsema ndugu yangu Tizeba, mmemsema waziri wa fedha hajali wakulima. Hizi ndio data za serikali ya awamu ya tano. Sio kweli serikali ya awamu ya tano inawajali wakulima wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, liliongelewa hapa swala la serikali yetu kuto kujali kufikiria na kutengeneza mfumo thabiti wa kuongeza ajira katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwaambie, tumeshafanya utafiti wa hali ya ujuzi katika nchi yetu. Tumegundua wapi tupo katika swala zima la ujuzi. Tumefanya utafiti wa nguvu kazi katika nchi yetu ya Tanzania. Tumefanya utafiti wa kujua ukosefu wa ajira ukoje, na naomba niwaambie waheshimiwa wabunge, ukosefu wa ajira umepungua toka asilimia 11.7 mpaka asilimia 10.3. Kwa nini? Ukosefu wa ajira umepungua kwa sababu serikali ya awamu ya tano imeamua kujikita kwenye miradi mikubwa ya kiuchumi ambayo itajenga uchumi wa nchi yetu, lakini vile vile miradi hiyo itasaidia kufumbua tatizo la ajira kwenye taifa letu. Kwa hiyo kazi hii imefanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti, na ninaomba niwaambie vijana wakubali sasa hivi kubadili mtazamo wa kuajiriwa na serikali tu, waende wakaajiriwe kwenye miradi hii mikubwa pia ya kitaifa ambayo tumekwisha itengeneza. Na miradi hii inafanya vizuri tu. Tuna mradi wa umeme Rufiji, tuna mradi wa barabara ya treni kiwango cha kimataifa, tuna miradi ya ujenzi wa viwanja vya ndege, tuna mradi wa miundombinu ya barabara, viwanda. Kazi hiyo inafanyika vizuri. La mwisho lakini sio kwa umuhimu, ni muunge mkono Mheshimiwa Jafo. Waheshimiwa wabunge, atakaye ikataa bajeti kesho ana lake jambo. Historia ya nchi yetu ya Tanzania. Historia ya nchi yetu ya Tanzania imeanza na awamu ya kwanza. Rais wetu wa awamu ya kwanza alijenga reli ya Tazara, aliwekeza, Alijenga bomba la mafuta la kutuunganisha Tanzania na Zanzibar na Zambia, aliwekeza. Alijenga uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliwekeza. Akaja rais wa awamu ya pili akajenga barabara ya Dodoma Dar es Salaam, barabara ya Chalinze Moshi, aliwekeza na mambo mengine mengi. Akaja rais wa awamu ya tatu akajenga daraja la Mkapa, akajenga daraja la Umoja, akajenga uwanja wa mpira, akajenga mkongo wa taifa. Akaja rais wa awamu ya nne Daktari Jakaya Mrisho Kikwete akajenga daraja la Kikwete, akajenga daraja la Rusumo, akajenga daraja la Kigamboni, akajenga daraja la Sibiti, akajenga UDOM, akajenga JK Hospital, akajenga daraja la Malagarasi. Na leo amekuja Daktari John Pombe Magufuli. Kwa muda mfupi, Mheshimiwa Mwenyekiti, amefufua shirika la ndege kwa kununua ndege. Amewekeza kwenye mradi wa bomba la mafuta kati ya Tanzania na Uganda. Ameanza mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa.
Njaa.
Mradi wa ujenzi wa umeme mto Rufiji, viwanja vya ndege, ujenzi wa meli mpya, elimu bure.
Fidia viwanja vya ndege hamjalipa fidia.
Amehamasisha serikali ihamie Dodoma. Ameongeza bajeti ya dawa. Ametoa elimu bure. Ameleta umeme wa REA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kazi hizi ambazo zimefanyika kwa muda mfupi, marais hao wakipokezana vijiti, hiyo yote inaonyesha ni ukomavu na ni serikali ya Chama cha Mapinduzi tu ndio inayoweza kuyafanya mambo haya katika nchi ya Tanzania. Waheshimiwa wabunge, niwaombe na hasa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, safari ndio inashika kasi na tutafika salama. Chini tukiongozwa na gari hili likiongozwa na jemedali wetu Rais John Pombe Magufuli, makamanda wake, makamu wa rais na waziri mkuu, mawaziri na wabunge wote, niwaombe sana wabunge wa Chama cha Mapinduzi tuwe pamoja kupigania serikali yetu inayokwenda kuleta maendeleo ya nchi yetu. Na niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, hatukatai kama serikali. Yako maeneo ambayo serikali bado inaona kuna changamoto, tutaendelea kuyafanyia kazi. Na nina uhakika tutakapofika mwaka 2020 ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi itakuwa imetekelezwa na wananchi wataichagua CCM. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze wabunge wote walioishauri serikali vizuri na hasa wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti,